Ni wakati mwingine na ukaribisha katika YouTube channel yangu. Ni Emmanuel Mpaliye, kitaaluma ni Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, please usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili upate taarifa pindi ninapokuletea video zangu mpya. Mada ya leo naendelea na mada ya upungufu wa damu kwa watoto, iron deficiency anemia in children. Katika video ya leo nitaizungumzia tatizo kiundani zaidi. Nitakufahamisha tatizo la design gani, dalili, visababishi na suluhisho. Kwa hiyo hakikisha unaiangalia mwanzo mpaka mwisho upate kila ambacho wewe unakihitaji. Iron deficiency anemia, upungufu wa damu ambao unahusiana na upungufu wa madini ya chuma, ni tatizo la design gani? Ni tatizo ambalo linatokea pindi ambapo kuna upungufu wa seli nyekundu za damu ama upungufu wa hemoglobin. Kazi ya hemoglobin ni kusafisha hewa ya oksijeni mwilini. Na aina zikawa ni tatizo ambalo sema kwamba imetokea pindi ambapo kuna upungufu ama kumepungua uwezo wa kusafisha hewa ya oksijeni mwilini. Upungufu wa damu unatokea pindi ambapo kuna upungufu wa madini ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu madini ya chuma yanasaidia katika utengenezaji wa seli nyekundu za damu, katika utengenezaji wa hemoglobin, katika utengenezaji wa DNA, lakini pia inasaidia katika utengenezaji wa neuroglobin ambayo ni kusafisha hewa ya oksijeni kwenda kwenye mfumo wa fahamu, na maanisha central nervous system, na pia inasaidia katika kubusi kinga za watoto kwa sababu inasaidia katika utengenezaji wa T cells ambazo ni moja ya sehemu zinahusika masuala ya kulinda mwili na magonjwa. Swala la upungufu wa damu kwa watoto imekuwa ni changamoto kubwa sana hususan Tanzania, na huwa inaathiri ukuaji wa watoto kwa ujumla. Katika tafiti hii kwa upande wa Tanzania waliangazia juu ya kiwango cha madini ya chuma ambayo watoto wanapata na upungufu wa damu, na hususan watoto ambao chukua sample ilikuwa ni miaka 7 mpaka miaka 12. Walikuja kwa comment akasema ni kweli kabisa kwa upande wa Tanzania swala katika sample ambayo chukua walijuta kwamba asilimia 45 ya watoto wote walikuwa na upungufu wa madini ya chuma, wakati asilimia 31 walikuwa na tatizo la upungufu wa damu. Wakakomenta akasema kwamba kwa upande wa Tanzania watoto wengi hawapati madini ya chuma ambayo yanatosheleza kwa ajili ya uhitaji wao wa kila siku. Wakasema sababu kubwa ni kwa sababu wengi hawajui vyakula gani hawezi kuvitumia ambavyo vina madini ya chuma. Hiyo ilikuwa ni tafiti. Lakini je, utajuaje kama mtoto wako ana upungufu wa damu? Namba moja ni kabisa utamwona mtoto ngozi yake inakuwa nyeupe, kwa mfano hata viganjani ukiangalia unakuta ni paper white. Lakini pia nywele zake zinakuwa ni nyembamba, anajihisi kuchoka, wanakuwa na tatizo la upumuaji, yani kama mtu mwingine anaweza kusema kwamba ni pneumonia, kumbe sio pneumonia. Kichwa kuuma. Hizi ni baadhi ya dalili ambazo unaweza ukazitumia kujua kama mtoto wako ana tatizo la upungufu wa damu. Na je, vitu gani ambavyo vinasababisha swala la upungufu wa damu kwa watoto? Kuna vitu vingi, hususan ni eza kama imepata ajali, ile excessive bleeding, kuvuja kwa damu kwanza kupelekea upungufu wa damu, au kama ameungua, pia inaweza kupelekea upungufu wa damu. Inaweza ikawa ni genetic, inaweza ikawa eza ni ana infection, malaria inapelekea upungufu wa damu, lakini pia inaweza ikawa ni eza anatumia dawa za dawa ambazo pia zina interfere na masuala ya ufyonzaji wa madini ya chuma. Na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho ndo mzizi mkubwa sana ni juu ya vyakula vibovu na ufyonzaji mbovu. Katika kisababishi hiki ambacho nakiangazia zaidi, kuna visababishi vikuu vitano katika huu mzizi mmoja ambao unachochea upungufu wa damu kwa watoto. Namba moja ni kushindana kwa ufyonzaji wa virutubisho. Madini ya kalsiamu na madini ya chuma huwa yanashindana kwenye kufyonzwa. Pale madini ya kalsiamu yanapokuwa ni mengi sana, huwa ndo yanafyonza, madini ya chuma huwa yafyonzwa. Ndio maana maziwa ya ng'ombe katika mekanizmu ya kusababisha upungufu wa damu kwa watoto ni kwamba yana madini ya kalsiamu mengi sana, ambayo kiasi kwamba unakuwa umempatia mtoto yale maziwa ya ng'ombe, hata kama kila chakula kingine ambacho madini ya chuma, kuna uwezekano yasifyonzwe kwa sababu madini ya kalsiamu ndo yanapewa kipaumbele katika kufyonzwa. That is why hata kwa watu ambao wanapewa supplement kama ina madini ya chuma na madini ya kalsiamu, hii vitu unatakiwa kama ni kuvimeza, vimezwe kwa interval at least hata saa moja. Kwa maana kwamba moja inakuwa angalau imeshafyonzwa, basi nyingine inaweza ikafyonzwa. Lakini combine pamoja, unaweza madini ya kalsiamu ndio huwa yanafyonzwa. Kisababishi namba mbili. Kisababishi namba mbili ni pamoja na kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinashikilia madini ya chuma, nutrient inhibitors.
Namba moja kabisa ni protini ambayo inapatikana katika maziwa ya ng'ombe. Lakini vitu vingine ni kama tannic acid au tannin ambayo inapatikana kwenye masuala ya chai na kwenye masuala ya kahawa. Kwa hiyo hivi huwa vinashikilia madini ya chuma yasifyonzwe. Niwafahamishe tu kitu kimoja wadau wa afya ni kwamba watu tunashindwa kuuliza ni kwa nini, kwa sababu ukiangalia maziwa ya mama nyingi ya maziwa ya binadamu yana kiwango kidogo sana cha protein. Yaani kwa nini maziwa ya binadamu yalikuwa yako designed kuwa na low protein, kiwango kidogo sana cha protein ukilinganisha maziwa ya ng'ombe? Katika mwongozo huu wa na WHO ambayo iko na UNICEF wanaonyesha katika chati wazi kabisa kwamba maziwa ya ng'ombe yana protein nyingi sana kuliko maziwa ya mama. Sasa kwa nini maziwa ya binadamu yana kiwango sana cha protein? Je, tunahitaji protini nyingi sana ili tuweze kuimarisha afya zetu? Obviously ni no. That is why hata maziwa ya mama yako design kuwa na low protein. Na hata ukiangalia sasa mbaya zaidi kwamba kwenye kwa sababu protein ambayo inashikilia yale madini ya chuma ni protein aina ya casein. Maziwa ya ng'ombe 80% yake ni casein, wakati maziwa ya mama zaidi ni kama 30% ndio na casein. Sasa ukiangalia katika chati hii yao WHO katika guideline yao hii ni kwamba wanaonyesha wazi kwamba maziwa ya ng'ombe yana kiwango kingi cha casein. Na nzuri zaidi akaenda kucomment akasema casein mara nyingi huwa una form kitu ambacho ni curd ambavyo haviwezi kumengenywa, yani haiwezi kumengenywa. Kwa katika comment yao nazidi kusema kabisa. Kwa hiyo protein hii inashikilia madini ya chuma. Lakini katika article nyingine hapo ambayo naiona ni katika guideline hii Infant Feeding Guideline, kwenye kipengele ambacho sema kwa vyakula gani watoto wakwepe, wamekataza kuwapatia watoto habari za chai na kahawa na vinywaji vingine. Hata maziwa ya ng'ombe haruhusiwi kupewa mpaka mwaka mmoja uishe. Japokuwa katika tafiti nyingine ambao walikuja kuangazia habari za athari zitokanazo na utumiaji wa maziwa ya ng'ombe kwa watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3, walio comment kabisa utumiaji wa maziwa ya ng'ombe unachochea habari za upungufu wa madini ya chuma. Hata hivyo ukilimiti au kuondoa kabisa ni moja ya hatua nzuri sana kupambana na tatizo la upungufu wa damu kwa watoto. Lakini pointi nyingine ambayo ni sababishi namba 3 ni swala la upungufu wa vitamin A na vitamin C, kwa sababu vitamin A na vitamin C huwa zinaungana na madini ya chuma na kufanya yenyewe kuwa soluble kiasi kwamba inaweza kufyonzwa kirahisi. Unapokuwa na upungufu huu wa vitamin A na vitamin C, basi unaweza kujiita kwamba unapata wakati mgumu sana wa kufyonza madini ya chuma, hatimaye unaweza kupata upungufu wa damu. Katika tafiti hii walikuja kwa conclude wakasema ni wazi kabisa upungufu wa vitamin A na vitamin C huwa unaathiri ufyonzaji, usafirishaji na kiwango cha madini ya chuma mwilini. Ndio ilikuwa comment yao alikuja kusema. Lakini kitu kingine, kisababishi kingine namba 4 ni swala la upotevu wa damu kupitia utumbo, specific kwa watoto. Ni kwamba unapotumia vitu unapotumia vitu ambavyo vina protein, hususan protein kwa na maziwa, mara nyingi huwa inaweza kutia reaction, allergic reaction, au huwa inaweza kumongonya utumbo, hatimaye kusababisha upotevu wa damu kupitia utumbo, blood loss through intestine. Na kwa mfano ukiangalia katika hii article ambayo imeandikwa iron deficiency anemia related to cow's milk consumption, ni kwamba katika article hii walikuja kusema japokuwa maziwa ya ng'ombe yana faida mbalimbali, lakini yanasababisha upungufu wa damu kwa watoto kupitia mekanizmu ambazo zimetaja karibia tatu, ikiwemo na swala la upotevu wa damu kupitia utumbo kwa sababu tu ya ile protein ambayo inasababisha kumongonyoka kwa utumbo. Ni bahati mbaya ile damu huwezi kuiona kwa macho. Na kisababishi kingine cha mwisho ni swala la ufyonzaji mbovu wa madini ya chuma kwenye utumbo kwa sababu tu eza ni kwamba una matatizo mengine ya mmeng'enyo. Kwa mfano kama una tatizo la irritable bowel disease au syndrome, unaweza ikawa eza una inflammation, lakini pia unaweza ikawa na tatizo la celiac disease ambalo ni celiac ni maana yake mtu anakuwa hana uwezo wa kumeng'enya protein ana gluten. Kwa hiyo kama una matatizo haya, mtoto ana matatizo haya, basi anaweza asifyonze vizuri madini ya chuma. Hivi vilikuwa ni visababishi. Sasa je, mtoto kama ameshapata tatizo la upungufu wa damu au ana kiwango kidogo sana cha madini ya chuma, ufanyeje? Kuna vitu vikuu vinne kwanza nitakiwa kwanza akwepe.
Namba moja ni maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ni notorious katika kusababisha upungufu wa damu, kwa maana kwamba ina madini ya calcium ambayo huwa ndio yanafyonzwa kuliko madini ya chuma. Kwa hiyo yanakuwa yapo mengi sana in high concentration ndio huwa yanafyonzwa. Lakini pia maziwa ya ng'ombe unapokuwa umempatia mtoto, manake wengi huwa wanajisikia wameshiba kiasi kwamba hawezi kula chakula kingine baki na madini ya chuma. Vyakula vingine hawezi kula vizuri. Na nzuri au mbaya zaidi ni kwamba yana protein na casein ambayo huwa yanashikilia madini ya chuma asifyonzwe pia. Kwa hiyo na ndio maana hata katika tafiti hii bado pia wamezidi comment zaidi, akasema bana, consumption, utumiaji wa maziwa ya ng'ombe ni moja kichocheo kikubwa sana cha upungufu wa damu, na hivyo kuondoa kabisa ni moja ya solution nzuri sana. Namba mbili ambayo itakiwa kwepe ni kwamba usimpatie chai mtoto ambaye ameshakuwa tayari na upungufu wa madini ya chuma ama na upungufu wa damu. Chai haimfai kwa sababu ya uwepo wa tannic acid au tanni ambazo zina uwezo wa kushikilia madini ya chuma yasifyonzwe. Hata kwenye kahawa pia imo, hata kwenye masuala ya chocolate, kwa chocolate sio kitu ambacho kizuri sana kwa mtoto. Sasa na hata katika tafiti hii ambayo naiona hapa ambayo inaangazia habari za beta carotene na vitu ambavyo vinazuia ufyonzaji wa madini ya chuma, walikuja kuhitimisha wazi kabisa, akasema ni kweli beta carotene ilikuwa na uwezo wa kuzuia phytate na tannic acid ambazo zinapatikana kwenye masuala ya vyakula. Kwa hivyo beta carotene huwa ina improve ufyonzaji wa madini ya chuma, kwa maana kwamba phytate na tannic acid ni moja ya vitu ambavyo huwa vinashikilia madini ya chuma yasiweze kufyonza vizuri. Katika tafiti nyingine ambayo walikuja kuangalia utumiaji wa chai pamoja na vyakula kwa pamoja, walikuja katika tafiti hii walikuja kuona wazi kabisa katika sample ya watu ambao walichukua, wale watu ambao walikula chakula pamoja na chai hapo hapo, ufyonzaji wao wa madini ya chuma ulipungua kwa kiwango kikubwa sana, wakati wale ambao walikuwa vyakula kwanza halafu baadaye kaja baada ya saa moja akaja kunywa chai yao, ile chai haikuathiri ufyonzaji wa madini ya chuma. Na kitu kingine ambacho nataka mfahamu ni habari njema kwamba kwa watu ambao hawana shida yoyote, ile chai haiathiri ufyonzaji wa madini ya chuma. Ni katika tafiti hii ndio ambacho wao walikuja kukiobserve. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kingine ambacho nataka ufahamu ni kwamba ni kuepuka kumpatia mtoto mayai. Mayai aina zote. Mayai kwa sababu yale yana protein aina ya phosvitin protein ambayo ina uwezo wa kushikilia madini ya chuma yasiweze kufyonzwa. Kwa tafasiri hiyo, unapokuwa mtoto ana upungufu wa damu au ana upungufu wa madini ya chuma, wewe unamsupply na mayai, basi unaweza usifanikiwe katika kumsaidia na hii tatizo yake ambayo inamkabili. Kingine ni habari za dawa ambazo zinaingilia na ufyonzaji wa madini ya chuma, specifically zile ambazo zina target kupunguza kiwango cha asidi tumboni. Mara nyingi huwa kinaathiri ufyonzaji wa madini ya chuma. Kwa hiyo ni swala kwa mtu mwenye upungufu wa damu, ni swala anatakiwa mtu akwepe. Hivyo ni vitu vinne ambavyo tutakao vifahamu na mtoto aweze kuvikwepa. Sasa ufanye nini ili kusudi correct tatizo? Kuna vitu vinne pia nitakao vifanya uviingize sasa baada ya kuondoa hivyo vitu vinne vibaya. Namba moja ni swala kuhakikisha kwamba mtoto anapata vyakula ambavyo vinarichi katika madini ya chuma, hususan vyakula tukanavyo na mmea kama mboga za majani, jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, ichoroko. Halafu kuna vitu ambavyo tunasema kwamba ni jamii ya njugu kama karanga, ufuta, mbegu za alizeti, mbegu za maboga, mbegu za chia seed. Hivyo vyote vina madini ya chuma ambayo yanajitosheleza. Kwa huwa nashauri mtoto kuanzia asilimia 90 mpaka 98 basi iwe vyakula ambavyo vinatokana na mmea, kwa maana kwamba awe vegetarian. Vegetarian ikiwa imepangiliwa vizuri huwa inawafaa watu wote kuanzia kwenye walika zote. Katika article hii walibahatika kusema, wakasema wazi kabisa vyakula vya kivegetarian, vyakula vitokanavyo na mmea ni vizuri sana katika hatua zote za ukuaji wa binadamu. Na katika taasisi ya masuala ya lishe ya hususan upande wa Marekani, ya American Dietetics Association, walikuja comment kasema kabisa vyakula vya vegetarian vinasaidia na ni muhimu sana kwa na vinafaa katika rika zote, na nzuri zaidi vinasaidia katika kulinda watu na magonjwa. Hii ilikuwa ni comment yao. Na tafiti nyingine ilikuja ikasema kwamba vyakula ambavyo vimesheheni milo tu yatokanayo na mmea vina madini ya chuma mengi sana kuliko hata vyakula ambavyo ni mchanganyiko wa vyakula vitokanavyo na mmea na vitokanavyo na wanyama. Hii ilikuwa ni tafiti. Pointi ya pili, kuhakikisha mtoto anapata vitamini A na vitamini C ya kutosha ni kwa sababu tu kwa vitamini A na vitamini C Zinaweza kuishikilia madini ya chuma na kuyafanya yenyewe yafyonzwe vizuri na kuyazuia yenyewe yasishikiliwe na vile vitu ambavyo vinasababisha yenyewe yasifyonzwe. Katika tafiti hii ambayo iliangazia habari za beta carotene na vitu ambavyo vinazuia ufyonzaji wa madini ya chuma, ni wazi walikuja comment kabisa beta carotene ili improve ufyonzaji wa madini ya chuma kwa sababu ilikuwa na uwezo wa form complex na ile madini ya chuma, hatimaye yenyewe kufyonzwa kirahisi. Katika tafiti nyingine ya vitamin A na beta carotene walisema wazi uwepo wa vitamin A na beta carotene iliweza kutengeneza complex na madini ya chuma kuyafanya yenyewe kuwa soluble, hatimaye ku improve ufyonzaji wake yakawa yanafyonza vizuri na kuyazuia yenyewe yasiweze kushikiana na vile vitu ambavyo ni nutrient inhibitors. Katika tafiti nyingine hii walisema wazi upungufu wa vitamin A na vitamin C inaathiri ufyonzaji wa madini ya chuma na usafishaji wake na hatimaye kuathiri store ya madini ya chuma mwilini. Kwa hiyo vitamin A na vitamin C ni muhimu sana. Na hata katika tafiti nyingine hii walikuja kusema kwa wazi kabisa, ambapo wanaangalia habari za vitamin C na vitu ambavyo vinazuia ufyonzaji wa madini ya chuma, wakasema wazi kabisa almost dozi ndogo ya vitamin C ilikuwa inahitajika kwa ajili ya kuzuia vitu kama phytic na tannic acid ambavyo vinashikilia madini ya chuma visiweze kuyashikilia. Hivyo vitamin C ina improve ufyonzaji wa madini ya chuma. Hiyo ilikuwa ni tafiti nyingine. Ya pointi nyingine ya tatu ni kuhakikisha kwamba mtoto unamwongezea vitu kwenye vyakula vyake ambavyo vinasaidia ufyonzaji wa madini ya chuma, vitu kama limau au ndimu ama pilipili hoho, kwa sababu vitu hivi vinakuwa na vitamin C na other organic compound ambazo zinasaidia ufyonzaji wa madini ya chuma. Katika tafiti hii walikuja comment kusema wazi, kwa mfano kuongeza vitu ambavyo vina vitamin C kuhusu kama limau. Limau ni kwamba itasaidia ufyonzaji wa madini ya chuma, si kwa sababu tu kwamba kuna vitamin C, lakini kuna vitu vingine kama citric acid ambavyo vinasaidia ufyonzaji wa madini ya chuma. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nataka pia ukizingatie kwenye mlo wa mtoto. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho ni kwamba hakikisha vyakula vile vinakuwa vimepikwa, kwa sababu unapokuwa umepisha kwenye joto vyakula, maana yake huwa pia ina improve ufyonzaji wa madini ya chuma, kwa maana kwamba joto linachochea ufyonzaji wa madini ya chuma kuwa vizuri zaidi. Hii ilikuwa ni vitu vingine nitakao vifahamu. Kwa leo ndugu yangu, katika video hii nilitaka kukufahamisha mambo hayo machache ambayo yanahusiana na swala la upungufu wa damu kwa watoto. Hivyo kwa leo naishia hapa, nikutakia wakati mwema, kwa heri.